Nakwambia atakusaidia katika jina la Yesu. Kwa inua sauti yako, nenda mbele za Bwana. Mwambie Baba, asante kwa ajili ya wema wako. Wewe ni Mungu mwaminifu sana. Fadhili zako za dumu tangu milele hata milele. Inua sauti yako, nenda mbele za Bwana katika jina la Yesu. Naomba tuketi kwa ajili ya kutupeleka mbele za Bwana. Somo ambalo tutaenda kusoma linaitwa kuangusha ukuta wa Yeriko wa maisha yangu. Kuangusha ukuta wa Yeriko wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Najua Bwana atatengeneza njia, atatengeneza njia kwa ajili yangu.
Njia najua Bwana anatengeneza njia,
Tengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili zangu.
anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Najua, najua Bwana
Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Oh, haleluya. Njia kwa ajili yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nitamani nianze somo kwa lugha hiyo. Naomba tuketi. Kuangusha kuta za Yeriko. Katika safari ndefu ya wana wa Israeli, walipomaliza bahari ya Shamu, kitu kikubwa ambacho walikutana nacho kingine cha tofauti sana ni ukuta wa Yeriko. Wanahistoria wanasema upana wa ukuta ule, gari ya kawaida inaweza kupita juu. Hebu chukulia ukuta ambao umejengwa, gari inaweza kupita juu ya ukuta. Alafu ukifika pale unatakiwa ndio uvuke huo ukuta ili uende kwenye Kanani yako, ili uende kwenye mpenyo wako, ili uende kwenye mafanikio yako. Akili za mwanadamu zinakwama, ufahamu wa kawaida unagoma, ile namna ya kufikiri kunakatisha tamaa. Ndio maana Zaburi 38 tuliyosoma, mtumishi wa Mungu Daudi akasema inabidi niwe kiziwi, kwa sababu maneno ya watu ni wengi. Hapa huwa wapiti hapa, watu wote waliopita hapa wameshakufa, wewe utapitaje? Jumapili tulikuwa na kipindi cha ndoa, mtu mmoja akauliza swali, kwa nini vijana wengi wa siku hizi na mabinti wa kike na wa kiume hawataki kuoa na kuolewa? Nimekutana na mabinti wengi wananiambia bado nataka kula maisha kwanza. Yesu asifiwe. Sijamaliza bado. Sijui unamaliza vidato vingapi? Bwana Yesu asifiwe. Unaambia ndio wakati wake huu, bado bado kidogo. Lakini ukikaa naye ndani anakuambia nimekaa kwenye ndoa ya dada yangu, nimekaa ndoa ya shangazi yangu. Analia kwa sababu amegundua kwamba ule ukuta ni mgumu. Kijana unamwambia oe, anakuambia nimekaa ndoa ya rafiki yangu ambaye alitangulia, walioana baada ya kumaliza shule. Nikiangalia ile ndoa sina hamu. Kwa kila mtu anakimbia kuoa na kuolewa, kwa sababu ukiangalia ukuta wa Yeriko ni mkubwa. Lakini nimekutana na watu wengi hasa wanaopitia katika magonjwa. Kwa taarifa alizopewa kichwani kwake na madaktari, vipimo ambavyo anafanya, yeye ndo amekuwa daktari sasa, anaweza kuelezea ugonjwa wake mpaka ukakoma. Nakumbuka mtoto wangu mmoja alianza kunielezea kuhusu hali ya ugonjwa ambao alikuwa anapitia, akawa amegugo kote, amegugo, amegugo, amegugo na kugugo, kugugo, kugugo huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Akasoma vitu vingi, kwa nilipokaa naye anaanza kunipiga shule, ameandika na notes kuelezea tatizo linalofanya nini na msumbua. Nikamwambia chukua hizo karatasi chana, sizitaji mimi.
Kwa sababu huu ukuta wa Yeriko Bwana atafanya njia. Haleluya. Haijalishi imeandikwa nini, haijalishi imeandikwa nini, yuko Mungu anaweza kubadilisha mazingira. Nikamwambia biashara achana nayo, hebu tuende kwenye biashara hii kama uko tayari kutembea na mimi. Akaniangalia usoni, akaniambia nataka nife wewe. Nikamwambia hutakufa, utaishi kwa sababu Bwana yuko pamoja nawe. Haleluya. Akaniambia mambo hayawezi kwenda, nikamwambia atakwenda, kwa sababu hatumkisii Mungu. Huyu Mungu tunayemwamini tunamjua, tumemwona akituvusha bahari ya Shamu, tumemwona akimpiga Goliati. Bwana Yesu asifiwe. Huu ukuta wa Yeriko hamna kitu hapa, tunauangusha katika jina la Yesu. Na ndio Joshua alipoambia wana wa Israeli na kuwatia moyo, ukuta wa Yeriko haukuanguka kwa sababu ya bunduki, au kuanguka kwa sababu ya silaha kubwa, au kuanguka kwa sababu ya mabomu. Ulianguka kwa sababu ya ibada ya kumsifu na kumwabudu Mungu. Ndio maana Bwana Yesu anapoanza kusema kutufundisha kuhusu kusali, anasema semeni Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. La kwanza lazima ujue kuna baba wengi. Kuna baba ambao wako duniani na kuna baba wengine wako sehemu nyingine. Kuna baba wakubwa na baba wadogo. Lakini sisi tunajua Mungu wetu anakaa mbinguni na ndiko anakokaa. Lakini huyo ambaye yuko mbinguni anakaa juu ya sifa. Ndio maana Yesu anasema kwamba mwambie Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Hawakwenda katika sehemu nyingine ya maombi ambayo Bwana Yesu alitufundisha. Walipoanza kusifu, wale wana wa Asafi wakiwa mbele wametangulia, wanazunguka lile sehemu ya mji wa Yeriko. Ilipofika mara ya saba, kuta ambazo ni kubwa, kuta ambazo zinatisha, kuta ambazo zinaogopesha zikabomoka zenyewe. Naomba nikwambie, kama ambavyo ilitokea kwa Paulo na Sila katika kitabu cha Matendo ya Mitume 16:25, usiku ule wa manane waliinuka na kusifu na kumwabudu Bwana. Malango ya gereza yakakatika yenyewe yakaachia, mikatale mizito ambayo walikuwa wamefunga ikaachia, na wakabaki pale wanaangalia, wanasema tuondoke tusiondoke. Mkuu wa gereza akapata pressure, akashindwa afanye nini, lakini Mungu akawatia nguvu Paulo na Sila, msiogope, huyu Mungu amefanya makubwa. Ninaomba nikwambie, sijajua ukuta gani wa Yeriko ambao unaupitia, lakini asubuhi ya leo yuko Mungu ambaye anaweza kufanya jambo jipya. Haleluya. Najua kwamba Mungu atatenda mambo makubwa zaidi ya vile ninavyowaza na ninavyofikiri, na ndivyo natakiwa uwe na msimamo huo, kwa sababu Mungu wetu hajawahi kushindwa. Ni Mungu ambaye ana uwezo mkubwa na mamlaka makubwa sana. Kizuizi chochote kilichoko mbele yako ni kizuizi kati yako na muujiza wako, ni kizuizi kati yako na mahali ambako unakwenda. Naomba nijue na natamani ujue kwamba shetani siku zote anatumia masikio yako na macho yako kwa ajili ya kukupa taarifa za uongo asubuhi mpaka jioni. Lakini naomba nikwambie na nikupe habari njema leo, Mungu tunayemtumainia ana habari njema kwa ajili ya kuweza kuangusha ukuta wako. Lakini inakupasa asubuhi ya leo useme imetosha, imetosha. Sitasikia kelele tena za shetani, sitasikia tena sauti za adui. Nimeamua kusimama na Mungu kwa ajili ya kuangusha ukuta wa Yeriko. Tusimame.